Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, la mathila lahu wa la shabiha lahu wa la nidda lahu, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Al-awwalu bila bidaya wal-akhiru bila nihaya. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd, yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa mustafana wa wasilatana ila rabbina Muhammadan abduhu wa rasuluhu, balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma hatta tarakaha ala al-mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ahibati fillah, baada kumhimidi Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa bado tuko katika mchakato wa kuendelea na darsa letu la mifano ya kuvutia katika Al-Qur'an Al-Karim, ikiwa leo tuko katika mfano wa 11 ambao kwamba ni aya ya takriban 63, ikiwa ni aya ya 71 katika Suratul An'am, ambao Suratul An'am ni katika sura ambazo kwamba zahesabiwa kuwa ndiyo sura ndefu katika Al-Qur'an Al-Karim, iko katika zile zinazoitwa sab'u tiwale, sura saba ambazo kwamba ni ndefu, miongoni mwazo ni Suratul An'am. Na Suratul An'am vile vile ni sura ambayo kwamba ni makia, imeteremka Makka, na katika khususiyat ama khasais za Suratul An'am ni kuwa Suratul An'am iliteremka yote kama ilivyo, iliteremka sura nzima kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukizungumzia tukisema Suratul An'am ni sura ambayo kwamba ni makia, twapata kufahamu kuwa wanaozungumzishwa tayari katika sura kama hii ni kina nani? Ni makafiri wa Makka, watu ambao kwamba walikosa kumwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walikosa kuiamini risala, walikuwa ni watu ambao kwamba huenda kwa vile wanavyotaka wao. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Amwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amwambia wadhari alladhina, baada bismillahir rahmanir rahim. Allah amwambia Mtume wadhari alladhina, waachilie mbali wale ambao kwamba ittakhadhu dinahum, wameifanya dini yao laiban, kitu cha kwanza kuwa ni mchezo, walahwan, na kuwa ni pumbao, kupumbaa, kuenjoy. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume Muhammad wadhari alladhina, achana na wale ambao kwamba, na akiambiwa Mtume Muhammad tuambiwa sisi sote, japokuwa kuna baadhi ya ayat ambazo kwamba akiambiwa Mtume ameambiwa yeye peke yake, ziko katika Al-Qur'an Al-Karim. Kwa nini wadhari alladhina ittakhadhu dinahum la'iban wa lahwan? Wale ambao kwamba walikosa kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wana dini yao ya kuabudu masanamu, kina Lat, kina Uz, kina Manat na wengine. Na hawa masahaba ambao kwamba sasa wameingia katika dini tuwape hili jina katika darasa yetu Waislamu wapya. Waislamu wajua, sisi tukiwazungumzia masahaba huwa tuwazungumzia masahaba kana kwamba wakati wakiwa ni kina Umar, kina Sayyidina Abu Bakar, kina Sayyidina Ubay ibn Ka'b na wengineo. Sisi huvuta taswira kana kwamba walikuwa na imani ya takriban miaka 80 70. La, na wao kuna wakati walikuwa ni Waislamu wapya, wametoka katika dini ambayo kwamba juzi na jana walikuwa wakiabudu masanamu Wamekuja katika dini ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambayo kwamba ni dini ya la ilaha illa Allahu Muhammadun Rasulullah, kama ilivyokuwa ni ada mpaka leo mtu akitoka katika dini yake huja akaingia katika dini nyingine, kuna mitihani ambayo kwamba hupitia ule. Kisha angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume, wadhari alladhina ittakhadhu dinahum la'iba, wameifanya dini yao kuwa ni mchezo wa lahwan na ni pumbao. Watu ambao kwamba hawaifahamu dini yao, dini yao sasa imekuwa ni michezo na pumbao. Kwa ala sabili mithale, ukitizama dini ambazo kwamba si Uislamu, katika mambo ambayo kwamba huyatumia wao kuwavutia watu katika dini, laibun wa lahwun, dini zimewekewa kuwa kuna michezo ndani yake na kuna upuzi, kuna mambo ya kupumbaa Utaona watu huwekewa, kuna celebrations utaona kuna makwaya lazima watu waimbe, kuna holi, kuna nini inaitwa holi festivals za kurushiana rangi. Lau utakwenda muuliza huyu, hebu nieleze kuhusu dini yako hii ya Hinduism, hana kubwa analolijua lakini yuwajua holi ni tarehe gani. Akiwa ni Mkristo hana mengine anayojua, lakini yajua kanisani kuna kwaya adhire na kuna kwaya leader, si kuna vitu gani, yajua kuna Christmas, masala kama kuna Pasaka, hizo ndo anazojua. Na mbaya zaidi hata katika Uislamu kuna wale ambao kwamba ittakhadhu dinahum laiban wa lahwan, hawana chochote wanachokijua wao katika dini yao zaidi ya kujua Idi lini, Ramadhani yaanza lini, kuna Idi ya kuchinja mwezi wa Maulidi, we na Maulidi adhire haya, kuna zefe mahali, kwa wengine kuna kisomo, kila mtu ana yake.
Lakini huyu huyu ukamketisha chini ukamuuliza kuhusu dini yake, la yusminu wala yughni min ju', hana lolote analojua. Ameifanya dini yake kuwa ni kitu cha kupumbaa. Ramadhani mwezi wa ibada, lakini angalia tuko katika masiku ya mwisho Lakini watu hata hawana habari kilichokuwa katika akili za Waislamu sasa hivi ni Idi. Hebu muulize mtu akupe tarikhi ya Idi. Idi ilikuja vipi? Idi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwanza aliyoisherehekea ni wakati gani, akiwa wapi, Maka au Madina? Hata hiyo Ramadhani imefaradhishwa mwaka gani wa Uislamu? Kwa nini Idi? Kwa nini Mwenyezi Mungu aweke Idi baada ya Ramadhani? Kwa nini kusiwekwe Idi kwa wakati mwingine? Kwa nini tusifanye Idi tufanye Idi kwenye Dhulqaada huko? Waislamu hawana habari, lakini ni Idi. Kwa nini ile takbira ya Idi? Allahu akbar kabira, alhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila, zile takbira za Idi. Keti chini na Muislamu muulize, limadha, kwa nini hizi? Kwa nini kusitafuta uradi mwingine? Kwani Allahu akbar na Allahu akbar kabira tu kila siku? Watu hawajui, lakini wajua tu leo Idi sio kupiga kanzu nzuri nzuri, kumeandaliwa mapochopocho na sharubati, sio siku ya kutulia tu leo siku ya kupumbaa, siku ya kufanya mambo yetu, siku ya kwenda rupa. Huu ndio Uislamu baadhi ya watu wanaobeba. Kwa Mwenyezi Mungu amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, achana na hawa. Gani hao? Wale ambao kwamba ittakhadhu dinahum laiban wa lahwa, wameifanya dini yao kuwa ni dini ya mchezo tu na kupumbaa. Kwamba wajua bana, angalia tulivyobebwa siku hizi, mpaka kuna Ramadhan League, kuna Ramadhan ama hazipo? Ramadhan Cup zipo hazipo? Tunakwambia bana, wajua lazima angalia, nieleweke, sizungumzi kama mpira haramu. Wajua watu uketoka kanielewa vibaya. Nazungumza ya kwamba watu wamebebwa kwamba hii dini ni michezo tu, hii dini ni kupumbaa tu. Muislamu hatakani kwa hivyo. Mwenyezi Mungu hii sifa ameisifu katika dini za kuabudu masanamu, si dini yake. Hadhire, tusifanye Uislamu kwamba ni dini ya michezo peke yake. Hadhir. Kwa hiyo Allah amwambia Mtume achana na wao ambao kwamba hawaijui dini yao, kazi yao ni kuifanya dini yao ni dini ya nini? Michezo na kupumbaa, mambo ya starehe. Anaona utaona katika Uislamu watu huwa mfano kuhudhuria hapa swala ya alfajiri ni tofauti na hudhuri wakati wa swala ya Idi. Ushagundua? Si kweli? Na hiyo hiyo swala ya Idi masaa 4 baadaye swala ya dhuhuri, si kweli? Je, hudhuri ni ile ile? Wako hapo Waislamu? Ewa, tuvute siku ya Maulidi. Msikiti. Haya, tuvute, kuna sadaka, kuletwa unga, kuletwa nini, nyama. Hata wewe ambao kwamba tunzoea kukuona msikitini utakosa nafasi. Utakuwa kule. Kiingia hivi msikiti ni mjaa, wanaojulikaniwa na wasio. Watu wamebeba dini kwa sampuli hii ambapo kwamba tumezungumza ni makosa. Allah awazungumzia washirikina ambao kwamba ittakhadhu dinahum la'iban wa lahwa. Muislamu hana tabia hii. Hadhira. Kisha asema Mwenyezi Mungu, wagharratuhumul hayatu ad-dunya, na ikawaghuri wao uhai dunia. Wao kila wanachokitizama wanachokiendea mbio nini? Dunia. Hata huko kuja kuswali swala ya Idi, tutakwambia wajua bana, Muislamu mimi na nisipoonekaniwa msikitini siku ya Idi, wajua nitaeleweka vibaya, natakana mvae kanzu siku ya Idi. Focus yao wao dunia. Naambiwaje katika dunia? Nabebwaje katika dunia? Lakini huyu huyu haisi vibaya kwamba mimi Muislamu kuna swala ya dhuhuri sionekaniwi msikitini, haisi vibaya.
Mimi Muislamu naonekaniwa katika maklabu na sehemu za starehe, si sawa, haoni haya lakini kufuata zile, tumekuwa ni seasonal Muslims. Uislamu wetu ni wa muhula. Kuna season watu watapiga makanzu kama sasa season ya tasbih. Kila unayemuona ashika tasbih, kila unayemuona sura yake ya kiimani yasikitisha kwa sababu ya ukali wa njaa ya Ramadhani ambayo kwamba yampata. Kila unayemuona sasa mwepesi wa kutia mkono mfukoni akafanya nini? Akasaidia. Ndio yale tulizungumzia Juma, hata tende moja mtu huona dhiki dhiki kweli kweli, ile tende kuila peke yake atakaigawanya mpe ndugu yake. Hawa sahii kila mtu sheikh, kila mtu sahii Shuraim, kila mtu sahii Sudais, watu wapiga Qur'ani huku kwa uzuri. Hawa Waislamu wako wapi baada ya Ramadhani? Wako wapi? Hadhira na ni makosa. Wa minan nas, Mwenyezi Mungu azungumza na katika watu kuna watu ambao kwamba wanamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa msimu. Kisha kando na msimu, ittakhadhu dinahu la'iban wa lahwan wa gharratuhumul hayatud dunya. Kilichotughuri sisi zaidi ni maisha ya dunia. Watu wana focus sana kuitengeneza idi yao. Kila mtu akiingia msikitini ile kanzu aliyoivaa iwe ni kanzu ya bei, akiswali pale kila mtu aone fulani kavaa kanzu, lakini hatuna focus ya mtu kujiuliza hizi siku 29 30 nilizofunga, je, Allah ametakabali somo yangu? Hizi tahajjud nilizoswali, je, Allah amezipokea? Hizi sala ambazo kwamba nimeng'ang'ana nazo na Ramadhani yakatika, je, Mwenyezi Mungu amezipokea? Natokaje katika Ramadhani? Je, natoka katika Ramadhani nimepata ile hadaf, nimepata ile gharadh, nimepata yale malengo ya Ramadhani ambayo kwamba kutiba alaikumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum ish la'allakum tattaqun. Je, nimetoka katika Ramadhani ikiwa nimeipata takwa? Lakini sisi focus yetu makochi yabadilishwe, gharratuhumul hayatud dunya. Focus yetu lazima tuchafue meza siku ya Idi, sijui honeycomb, si vitu gani. Gharratuhumul hayatud dunya. Sisi mambo yetu Idi na vaje. Nieleweke, sizungumzi haya kuwa ni mabaya, tuyaangalie haya kupendeza, kula kulu minat tayyibati ma razaqnakum, tumeruhusiwa. Lakini je, nguvu hiyo ndio hiyo hiyo nguvu ambayo kwamba tunayo katika kuzitizama ibada? Je, tunavyoiangalia akhera ndivyo tunavyoiangalia dunia? Hadhire kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza haya. Kwa masahaba wametoka katika dini ile ambayo kwamba walikuweko, dini ya upotovu ya kuabudu masanamu, ya kuwa itakavyokuwa na dini tukizungumza masala laibun wa lahun, haijaanza leo. Kwa wale ambao kwamba wana tabia ya kufungua fungua vitabu na kufuatilia masala ya sociology na masala ya politics, hata zamani dini wenyewe wasema religion is the opium of the mass. Dini utumike kawa ndio opium, yani opium kitu cha kupumbaa kama drug ya watu. Ala sabili mithal, wakati wa nyuma wale wafalme walikuwa wana mambo yao ambao kwamba walikuwa wakiyafanya ambao kwamba hayakubaliki na community na wale subjects wao, lakini walikuwa wakiwekewa michezo kuwapumbaza. Utaona kutaitwa masala ya gladiators, sio watu kwenda kupigana, watu wako pale, watu washangilia, lakini wafalme huko dhulumu, pengine wachukua mali za watu, sio wachukua mashamba ya watu, lakini watu hayo wakijaribu tu kustrike hivi, bwana, kuna war, kuna match ya gladiators, watu furahi, wakitoka hapo washasahau wao walidhulumiwa mashamba yao, na hata dini hutumika hivyo hivyo. Na tukazungumza ile mengine mfalme hafai, wadhulumu, yua, lakini tukiingia katika makanisa, yule padri yotoka sema bana, Mungu alikuwa ashapanga iwe hivi, And may God bless the king. Sasa watu wabezwa na dini, kupumbazwa, ndio ili watu wengine wafanye mambo yao. Na siku hizi hata katika Uislamu hao yapo. Wako watu wanaoutumia Uislamu kufanikisha mambo yao. Wagharratuhumul hayatu ad-dunya. Kwa hiyo baada ya masahaba kuwa katika hali kama hii, kulikuwa kuna mambo mawili. Kwanza ni kumdhuru kila ambaye kwamba ametoka katika ushirikina ameingia katika ibada ya nini? Masanamu. Jambo la pili, tactic ambayo kwamba walikuwa wakiitumia wao ni kuja kuzungumza na wao. Lengo na madhumuni ni kuwarudisha. Ndio kampeni ambayo kwamba ilikuwa iko Makka. Kutoka mmoja, na hata sasa yako mtu akitoka katika dini yake akislimu, huja watu kazungumza naye, sasa bana, mbona umefanya hivi wewe? Mbona umetoka katika dini yako umemfuata Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Hebu niambie wewe, watu wote unaowajua wenye akili zao, niambie nani hajasema kwamba yule mwenda wazimu, wakimkusudia Mtume Muhammad? Nani hajasema kwamba yule mchawi? Nani hajasema kwamba yule amepiswa? Mbona umefanya hivyo wewe? Hebu niambie, umefanya hivi kwa ajili ya nini? Je, ni kwa ajili ya mwanamke wamtaka ambaye kwamba ni Muislamu? Ama je ni kwa sababu kuna mali wataka? Ndugu yangu, mbona ufanye hivi? Hebu angalia bana, mama na siku tatu haja kula, yuwasononeka kwa sababu wewe umeingia katika Uislamu. Angalia baba amekufukuza nyumbani, usifanye hivyo bana. Hivyo atakunambia sisi tutakwenda motoni, eh? Baba atakwenda motoni, babu atakwenda. Kumbuka babu, kumbuka babu wewe. Babu alikuwa akituangalia vizuri, babu alikuwa akituweka hivi, babu kweli, babu angekuwa hai, eh? Haya unaoyafanya babu angeridhika nayo. Toka bana, rudi huku bana, kuna sijua bana, nyumbani kuna mafarasi, baba anipatia wale farasi. Angalia, rudi, mimi nitakupatia farasi watatu. Sijua kuna maduka ambapo kwamba mzee aliniachia kwa sababu umetoka, amekufukuza bana, rudi, rudi, mimi nitakupatia maduka kadhaa bana, kuna mali hii hadhire. Ufikia mahali wakazungumza, wasema hatukwambii pia uamini miungu yetu, usiamini miungu yetu, lakini do this for mom, eh? Do this for dad, do this for who, do this for. Si ni mambo ambayo kwamba yako huku nje, kutoka watu wakaanza kuwatatiza imani zao, aidha kwa kutumia materials, eh? Nitakupa hichi, nitakupa kile, au kwa kutumia hiyo nguvu ya family. Usiporudi katika dini yetu tutakufukuza, na nikifa usije, na sijui mali yangu hupati. Sina mambo yanazungumza, eh? Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume kul, sema, kisha abadilisha khitabu, eh? Anaambiwa ni mtu mmoja, lakini maneno anaoambiwa Mtume ya watu wengi. Aambiwa Mtume peke yake qul, ay qul anta Muhammad, qul ya Muhammad anad'u, je tulinganie, eh? Ambwa Mtume aseme, lakini khitabu anaitumia yale maneno anayoyasema ni ya watu wengi, eh? Anad'u, hivi tumuombe, hivi tumlinganie nani? Min dunillahi, yule ambaye kwamba si nani, si Mwenyezi Mungu, ma ambaye kwamba la yanfauna, hatunufaishi sisi kwa kitu chochote, wala yadhuruna, wala tufanye nini, hatudhuru. Kwa sababu wale wakitoka waambia bana, nitakupatia hichi, nitakupatia kile, nitakunufaisha na hiki, na usipofanya. Na angalia katika vita ambavyo kwamba vatumika siku hizi hususan katika kuupiga Uislamu, is either uwe kama sisi, na ukiwa kama sisi tutakupa kitu fulani, na usipokuwa kama sisi kuna madhara fulani. Wewe tizama sekta zote, hata ukija katika masala ya machafu ya LGBTQ, yeah. Yaani ukitaka sasa hivi mambo yako yawe mazuri, hebu panda mtandaoni, jidhihirishe kwamba wewe ni katika community hii ya LGBTQ, Be it a lesbian, be it a gay, be it who, sawa? Alafu njoo na slogan ama na idea ambayo kwamba pengine ile community ambayo kwamba huko wanakutesa, hawakubali sexuality yako, mambo yatakuwaje? Kutatoka watu, ma organization kutoka nje, kutatokea human activities, watakuja kukutetea, utaambiwa toka katika, waishi wapi? Ah, jamani huko watu Kipkaren, naomba toka huko. Sasa bana, nitakupeleka Nairobi, utakwenda ishi Karen, nitakununulia nyumba, nitakufanya hivi, be who you are. Ukija katika sisi kuna yale ambayo kwamba tutakupa, na ukikataa kuwa katika sisi kuna mambo ambayo kwamba tutakufanyia na yatakudhuru. Yapo hayapo? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aambiwa kuwajibu wale ni maneno ambayo kwamba lau hawa watakuwa ni wenye kutoka na kuwatatiza hawa walioingia katika Uislamu, kuwa rudini, rudini, wale waseme anad'u min dunillahi ma la yanfa'una wala yadhurruna. Je, hivi tutoke tumuombe? Angalia kisha ma, si manne, na ma katika lugha ya Kiarabu hutumika katika kueleza vitu, Man ndo hutumika katika kueleza watu. Yaani kwa lugha nyingine man hutumika kwa lugha ya heshima kuzungumzia kitu cha heshima, Na ma hutoka kuzungumzia kitu ambacho kwamba hakiheshimiki, mfano mnyama na vitu vingine. Kwa Mwenyezi Mungu anasema anad'u min dunillahi ma, hivi tumuombe kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu kitu, Yaani Mwenyezi Mungu ameidrag ile dini yao mpaka chini, kwamba dini yenu si lolote si chochote. Kwanza ittakhadtum dinakum la'iban wa lahwa, mmefanya dini yenu dini ya michezo. Kuna wakati mna mambo yenu mfanye ya kupumbaa na michezo isiyokuwa na maana, na pili mnachokiabudu ni ma, ni kitu tu ambacho kwamba la yadhuru wala yanfa, hakidhuru wala hakifanyi nini, hakiwi ni chenye kunufaisha. Na angalia katika mambo ambayo kwamba hizi dini zingine zinazo ambayo kwamba ni tofauti na Uislamu, hadhire, ni kwamba dini siku hizi zatumika kwamba ni transactional religion. You have to give, ni wewe utoe ndio wewe ufanye nini, upewe. You have to offer, utoe kitu ndio wewe upewe. Na mambo yote haya watu huzingatia katika mambo ya dunia, na ndio ile kule wagharratuhumul hayatu ad-dunya katika dini zao. Mfano, kuna dini ambazo kwamba ukitaka kumuomba yule unayemuomba mpaka upande takriban 10,000 steps, mpaka juu huko umechoka, kisha mtu akifika kule uomba nini? Pepo, akhera, mahitaji tu kwamba bana, wajua kuna msichana ambaye kwamba nampenda na hanitaki bana, ninapanda hizi step zote hizi kwa ajili bana, badilisha moyo wake bana, na biashara yangu hivi na hivi bana, twaenda katika vita, tusaidie tushinde, wale miungu yao. Kisha baada ya hapo they offer, Wale wa kutoa maziwa watoa maziwa imwagwe katika yale mawe, wale wa kuchinja huchinja, wale wa kufanya hivi. Lengo ni kuwa tukimpa na yeye atafanya, atatupa. Na angalia katika vitabu vya history, hii idea ilikuwa mbaya Europe, ilifikia mahali wakati walipokuwa watakwenda katika vita, walikuwa wakifikia mahali wakisacrifice virgins, kwamba sisi tuenda katika vita na huyu Mungu wetu wa vita haezi kutupa ushindi mpaka tumpe kafara, na kafara ambayo kwamba yabidi tumpe, uchukuliwa msichana ambaye kwamba ni bikra, wakamchinja kama kondoo, kisha wakachukua zile damu wakaanza kuwapaka wale warriors, wakiamini kwamba kwa kuwa tumesacrifice a virgin na tukachukua damu yake, na sisi tutapata nini? Ushindi. Hata ukija katika hizi dini zingine za wanaitwaje, Masons, Illuminati na vitu vingine, Wao kupata, you have to offer, eh? Lazima utoe. Utasikia sijui kuna sadaka, kuna hivi, kuna vile, lakini ukija katika Uislamu, Allah tabaraka wa taala ibada ya kutoa hajaitengeneza kuwa ni ibada ukitoa utapewa. La kwanza. Pili, hata ukichinja mnyama, Allah tabaraka wa taala ashaweka wazi kuwa la yanala Allah, sio hapati Mwenyezi Mungu damu zao wala nyama zao, lakini anachokipata ni attaqwa minkum, kitu anachokipata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni uchaji Mungu kutoka kwenu. Kwa angalia, amefanya kwa ajili yangu, kwamba yuanicha, yuaniabudu, yuanipenda. Hadhire, hicho ndio anachokiangalia Allah, hapati chochote. Wao huamini lazima umpe ndo la la la. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatoa shaka masahaba kuwa na vitisho vyao vyote watakavyowatishia. Lakini ujue mfano katika vitisho vyote walikuwa wakiwatishia masahaba, je, kuna mahali walikuwa wakizungumza waseme bana, rudi katika dini yetu kwa sababu Uzza amekasirika na wewe, kwa sababu Lat amekasirika na wewe? Haya alikuwa hayawatishie. Kwa hivyo wao walikuwa wakiwatishia masahaba kwa masala ya kidunia. Hadhire, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waambia jibu la kuwajibu, waambieni anad'u min duni llahi ma la yanfa'una wala yadhuruna wa nuraddu ala a'qabina. Na hivi je, sisi tuwe ni wenye kuregea nyuma? Wa nuraddu ala a'qabina, araddu ala aqab, mtu kurudi kwa kutumia aqab ni visigino, na mtu kurudi nyuma kwa kutumia visigino kujaribu kuitafsiri ieleweke. Kuna wakati hutokea mtu akafanya kitu katika maisha yake hadhire, kisha akafikia mahali akaona haina haja. Hii ndio inaitwa wanuraddu ala aqabina. Mfano mtu ametoa mali zake, investment yake kwa ajili ya biashara yake, kisha akafikia mahali akaona nguvu ninazotumia na pesa ninayotumia katika hii biashara, faida itakayotoka ni kidogo kuliko pesa ninayo invest. Mtu akaona haina haja, kuna hasara wamepata hadhire, lakini hasara hii ni kidogo kuliko lau angeendelea angepata hasara nyingi. Mfano mwingine, lau atatoka mtu akwambie bana Sheikh Isa, Nakuru huko kuna kisima sawa, ambacho kwamba hakuna mtu anayejua kisima hichi isipokuwa mimi, nitakupa coordinates zake na kila kitu, lakini ndani ya hichi kisima kuna dhahabu takriban tuseme kilo 100 hivi za dhahabu, ambazo kwamba bana, ninaona hali yangu mimi nitafariki dunia hivi karibuni, ninaamua hii siri nikupe wewe, wallahi ni guarantee utapata. Eleweka? Utatia gari yako mafuta uende uti na ni maalfu, sio? Jaze full tank uende urudi. Wasemaje? Tofauti hiyo hiyo, kwambie bana, katika hicho kisima kuna kijiko ambacho nilikitumia mara moja tu, kisha kitumbukiza hapo ndani, nenda ukichukua urudi, utafanya. Lakini safari ni hiyo hiyo. Hiyo ndio inaitwa ar-raddu ala al-aqab, mtu kurudi nyuma. Hasara yake ni nyingi, haina haja ni put more effort na vitu vingine. Kwa hivyo masahaba walikuwa wakijua kuwa baada ya kuingia katika Uislamu kuna mambo mingi magumu ambayo kwamba yaliwapata. Mfano ukimzungumzia Mus'ab ibn Umair, alikuwa ni mtoto wa kitajiri, hakuna manukato, hakuna marashi yaliyoikiwa yakiingia Maka isipokuwa alikuwa anayo. Hakuna nguo nzuri ambayo kwamba kwa ikiingia Maka isipokuwa anayo. Vyakula vizuri vyote alikuwa akifanywa. Alipoingia katika Uislamu alikuwa ni hivyo hivyo.
Mpaka yuaje yuwafariki, sanda inayomfinika ile kanzu, akifinikwa katika uso wake, kichwa chake, miguu iko wazi, akirudishiwa katika miguu, uso wake uko wazi, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam yasikitika kutoka na machozi, amwambia masahaba, mfinikeni kichwa chake, katika miguu mfinikeni tuna majani majani na vigongo vigongo vya miti. Amekufa kifukara, amezikwa ki maskini, ambao kwamba hata maskini wa sasa walillahi alhamdu hupata sanda, kafinikwa juu mpaka chini. Hadhire. Kwa hiyo walikuwa wakijua wametoka Maka, wameacha mali zao, wameenda Madina kuanza maisha mapya. Uislamu badala ya kuwapandisha ulifanya nini? Uliwashukisha. Hadhire. Kuna wale ambao kwamba waliziacha familia zao, kuna watu walikatana na familia zao, kwa sababu hivi sasa nyinyi makafiri, mimi nani? Muislamu. Kwa hivyo Waislamu walikuwa katika hali mbaya ya kiuchumi, hata ya kihisia. Hadhire, ilikuwa ni safari ngumu sana kwa wao, lakini walichokuwa wakiangalia wao ni kilichokuwa mbele. Tukipiga mfano kwamba kile kisima ambacho kwamba tukifuata sisi kina mambo ambayo kwamba it's worth sisi kupitia haya yote, sisi kupigwa, sisi kudharauliwa, sisi kutupwa, sisi kudhalilishwa, sisi kuteswa, sisi kuziacha mali zetu, kwa sababu sisi tunachokifuata ni radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao kwamba baadaye tutakuja kuipata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wanawaambia wale wanuraddu ala aqabina, hivi muona sisi tutarudi nyuma? Japokuwa kweli baba amenikataa, mali nimepokonywa, nimefanywa hivi, nimefanywa vile, lakini ninachokifuata kule ni kikubwa zaidi kuliko hichi mnachoniambia nirudi katika ushirikina nipate. Wanuraddu ala aqabina, kisha sema idh hadana Allah, baada ya kuwa ashatuongoza nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah ashatuonyesha kwamba kilichokuwa mbele ni hiki. Wanuraddu ala aqabina, hatuwezi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashatuonyesha njia kwamba yaliyokuwa mbele ni mazuri, hivi tupate kurudi nyuma? Kisha Mwenyezi Mungu ndo apiga mfano, na ndio mfano wa leo, asema kalladhi, kama mfano wa yule ambao kwamba istahwathu shaitan. Istahwa katika lugha ya Kiarabu ina baadhi ya tafsiri. Katika tafsiri za istahwa ambao kwamba pia imetokamana na hawa ama hawiya. Hawiya ni kitu kuanguka kutoka juu mpaka chini. Mfano Mwenyezi Mungu asema wanajmi idha hawa, na hapa na nyota inapofanya nini? Inapoanguka. Na moto katika majina ambayo kwamba yameitwa moto wa Jahannam, Allah tabaraka wa taala ameita moto jina gani? Hawiya. Hawiya, kwa sababu ni shimo, kwamba ukiingia katika ule moto utatupwa kuanzia juu mpaka wapi? Chini. Lakini kilma cha hawa katika lugha ya Kiarabu pia humaanisha matamanio, lakini matamanio kwa kilma cha hawa hutumika yale matamanio mabaya mabaya. Okay, matamanio nao yako katika aksame, lakini yale matamanio mabaya mabaya, mfano revenge, zile sexual urges, mtu kujisikia akafanye zinaa na vitu vingine, matamanio ya kutaka kumuua mwenzako, matamanio ya kutaka kudhulumu mtu, yale matamanio ambayo kwamba yako very animalistic, matamanio ya kinyama hayo. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine anasema araaita man ittakhadha ilahahu hawahu. Je, umemuona yule ambaye kwamba amefanya matamanio yake ndiyo Mungu wake, kwamba kila kibaya ambacho kwamba nafsi ya mtume atakakifanya adhire. Kwa hiyo Allah asema kalladhi Istahwathu shaitan, ni kama yule ambaye kwamba waweza tafsiri na hapa kwa kuja alif sin na ta, kama tunavyoelezwa na ulama wa sarf ni talabu al-amri ama talabu al-fi'li, ni mtu kutaka kitu kifanyike. Ndio maana utaona ukisema astaghfirullah, tafsiri yake ni nataka msaada, nataka msamaha kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukisema mfano iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kwa kupatikana alif na sin na ta katika zile hurufu ziada katika kile kilma, umaanisha tutafsiri wewe tu tunakuabudu na wewe tu twakutaka msaada. Ndio maana utaona kuna tofauti katika lugha ya Kiarabu ya aiqadha na istaiqadha. Kuna tofauti ya samia na istamaa. Samia mtu amesikia, istamaa ni mtu ametaka kusikiliza, yani ametenga wakati wake kwa ajili ya mfano katika Al-Qur'anul Karim Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa amwambia mtume kuhusu wale majini walokuja wakawasikiza Qur'an, anasema yastami'una al-Qur'an, hakusema yasma'una. Hadhara. Ndio maana baada hapo walipotoka ndio waambia wenzao inna sami'na, kwa lugha hiyo tumeisikia Qur'an, lakini wao walitia azma kutaka kuisikiliza Qur'an. Kwa hiyo istahwathu, amempumbaza yeye shetani. Waweza tafsiri hivyo. Lugha nyingine katika tafsiri waweza kutafsiri kalladhi istahwathu shaitan, ametaka kumuangusha yeye nani? Shetani. Kwa hivyo image ya leo, katika kila mfano utatoa image. Kwa hivyo image yetu ya leo, nitakaovute hii taswira, mtu yuko juu yuwapita, iwe ni katika daraja au iwe katika chochote cha juu, kisha chini yake kuna nani? Sheitani. Na tukimsikia sheitani, yote yaliyokuwa mabaya yaliyokuwa chini yake ni mabaya. Kwa hivyo image yetu tuitengeneze hivi, shetani pale chini aliyopo kuna moto, kuna miba, kuna kila kitu. Huyu bwana ajaribu kupita pale juu, lakini shetani afanya nini? Yajaribu kumwangusha, aidha kwa kumtingisha miguu au kwa kutingisha ile bridge ambapo kwamba yeye yuwapita. Allah ajaribu kutuonyesha nini katika hii? Kuna wakati, na hapa tuzungumzia watu sampuli mbili. Tumzungumzia mtu ambaye kwamba ameikataa dini kabisa, si wanaozungumziwa walikuwa ni makafiri ambao kwamba wanajaribu kuwa convince Waislamu watoke katika Uislamu warudi wapi? Katika ukafiri. Mtu wa kwanza ambaye kwamba tumzungumzia hapa, tumzungumzia mtu aliyeritadi, tutumie lugha hiyo, aliyeritadi, ametoka katika Uislamu. Ule mfano wetu, ametoka katika nur ameenda katika nini? Dhulumate. Walladhina kafaru awliyauhum at-taghut yukhrijuhum ama yukhrijunahum minan nuri ila dhulumate, amemtoa katika Uislamu amemtia katika ukafiri. Hadhire, lakini alikuwa yuko katika nafasi ya juu, shetani akamwangusha. Na je, suala linalokuja, mtu kila unayemjua ambaye kwamba ameritadi, huwa ameritadi kwa sababu gani? Naam. Je, ameteswa katika Uislamu? Acha leo mueleze. Aghlabia watu hutoka katika Uislamu kwa sababu ya hawa, matamanio yao. Si masala ya kiimani, ni matamanio. Watu hutoka katika dini aidha kwa sababu ya mali tu.
Na jirani hapo aliyemtaka anasema dini yetu inakataza riba kwa biashara. Sasa mimi
Hivyo yaitwaje hayo?
matamanio.
Matamanio. Mfano tumeupata hapa, matamanio.
Wagharratuhumul hayatu ad-dunya. Mwenyezi Mungu ashatueleza kinachowadanganya wao nini? Dunia. Yani wao huiangalia dunia, hawaangalii akhera. Kuna watu wanaotoka katika dini aidha kwa sababu ya mwanamke. Mwambia bana, mimi wewe Muislamu ndo maana kwa kumfuata mwanamke yatoka katika dini. Kuna watu hutoka katika dini kwa sababu pengine ya starehe. Uislamu kama haya, Uislamu akataza mtu kulewa na bana, mambo yangu mimi hayo siwezi. Kwa hivyo kinachonizuia mimi kuingia katika Uislamu ni nini? Nimeingia lakini naona masala ya pombe nini haitakaniwi, ninatoka. Uislamu umekataza masala ya uzinifu na hayo ndiyo hayo maradhi yangu mimi siwezi. Hadhira, utapata haya yote watu hutoka kwa ajili ya nini? Matamanio. Na Allah azungumza istahwathu ash-shaytan, kwa kilima cha hiyo hiyo. Na ilikuwa ana maneno mingi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa na uwezo wa kuyatumia katika masala ya kumwangusha, lakini akachagua istahwathu kwa neno la hawa, hawa yahwi. Hadhira. Kisha angalia, baada ya haya yote mtu kutoka kisha asema Mwenyezi Mungu fil ardh, tuendelee kidogo kisha tueleze. Amempumbaza yeye shetani katika ardhi. Angalia lugha iliyokuja mbele, hairana, akiwa amebabaika, ameachwa. Sasa baada ya kuwa shetani amemvuta akaachwa na shetani, badala ya kuwa sehemu ya juu aendelee, amevutwa chini, kisha amefanya nini? Ameachwa hairan, hajui anachokifanya, hajui anakoenda, hajui anachokitaka, hajui asichokitaka, hana rules ambazo kwamba za mgovern. Maanake Uislamu una rules ambazo kwamba za kuendesha. Fanya hivi, usifanye hivi, kula hiki, usile kile, fanya biashara yako hivi, usifanye biashara yako. Mwanadamu hana hii amekuwa kama nani? Mnyama hairan, amekuwa ni mwenye kuachwa wazi huru, hajui anachokifanya. Ndio maana utaona aghlabia watu wanaofanya masala kama haya baadaye depression huwapata. Amelewa, amestarehe, kama masala amekula riba atakavyokula, anachotaka kukifanya amekifanya, kisha baadaye kinachompata ni depression. Nafanyaje sasa bana, nimepotea mimi. Hata wewe kufikiria amepotea, Mungu pia amemsaidia. Kwa mtu mwingine sawa, nishakula riba ninapata mali nyingi, nazifanyaje? Depression yampata. Na huyo ambaye kwamba ametoka katika Uislamu kwa ajili ya wanawake, riba, matamanio yake, aghlabia huwa ni ngumu kusema. Manake ni sababu zisizoingia kwenye kichwa. Bana, mimi natoka katika Uislamu kwa sababu wamjua Maureen wewe, wamjua Stacy, sio wamjua nani? Unajua huyo anaambiwa hata kwa mwangalia ana akili huyu. Ameacha dini kwa sababu ya mwanamke. Kama hayo, mimi natoka katika dini kwa sababu Uislamu ukataza riba. Haingii akilini. Na ndio maana utaona watu baadaye huja wakatengeneza sababu. Mtu bana, unajua ninaona kama Waislamu wafuga majini. Kweli ulikuwa Muislamu, mtajie Muislamu uliomuona afuga majini. Hana. Ufika mahali wengine wakaisoma Qur'ani wakaanza kutoa grammatic mistakes. Mbona hapa Qur'ani isema hivi? Mbona hapa Qur'ani isema hivi? Kwa sababu ansoma soma Kiarabu kidogo yajua. Hadhire, na utafuta tafuta Waislamu wale ambao kwamba pia wao Uislamu wao na Qur'ani yao hawaijui, lakini kwa kuwa wana ndevu, wamefuga ndevu, vaa vikofia vile vimwashika, wakaitwa mashekhe, wakaanza ulizwa maswali, bana shekhe, lakini mbona hapa inkuja hivi? Mbona hapa kunkuja ilahun mara mbili katika aya moja? Na katika grama ya Kiarabu zikija nakira mbili sehemu moja humaanisha vitu viwili tofauti. Si mwasoma hivyo? Lakini hapa inkuja ilahun ilahun katika wa fis samai ilahun, sio wa fil ardhi ilahun, siko aya hiyo.
Kumaanisha kuna Mungu wa mbinguni na Mungu hapa duniani. Tumbo lishauma, hujua jibu vipi, lugha huifahamu, abaki Allah sijui. Ona Waislamu hao hana anachokijua, Uislamu wapoteza watu. Lakini wakija wakipatana na mtu anayejua sasa, aanze kuwaeleza kweli nakira ikija hapa na hivi, lakini katika muktadha wa aya hii kuna kaida ya Kiarabu yasema hivi na hivi na hivi, ubaki lakini kuna ile nyingine, uruka huku wakiruka kule, wakiruka kule, mpaka wakitahamaki wameshindwa, utafuta mtu mwingine asiyejua, wakaenda wakamtumia. Kwa hiyo na haya potele katika YouTube, fuatilieni mtayaona. Watu ambao kwamba huja wakaupiga vita Uislamu. Mtu atoka, oh bana, mimi ninakataa kuingia katika Uislamu kwa sababu Mtume Muhammad. Amfanya nini? Ataoaje mtoto wa miaka 7? Lakini wasahau hata katika history, hata Europe kuna wakati kwa wakijuzisha masala, kisha hata si miaka 7, miaka 5. Kwa ulikuwa una uwezo wa kuoa msichana mwenye miaka mingapi? 5. Si yako katika vitabu. Jamani, tusomeni tufuatilie. Hasa ukianza kumweleza utamuuliza na wakati huo ama katika Biblia mtu fulani mtu fulani, sitakutaja, mtu fulani mtu fulani alikuwa na mke wake tu hivi hivi, anacheza katika Biblia, si ndio? Mke wake alikuwa na miaka mingapi? Utasikia alikuwa na miaka 4. Ehe. Sasa huyu na Mtume Muhammad afadhali nani? Lakini haya huwezi yajua mpaka ufanye nini? Wewe usome dini yako uijue, usifanye dini yako ni laibun ya lahun wa gharratuhumul hayatu ad-dunya. Hadhira. Kwa hiyo wanatafuta mambo mengine ya kuja kuuchafua Uislamu, lakini aghlabia huwapata wale ambao kwamba ittakhadhu dinahum laiban wa lahwan wa gharratuhumul hayatu ad-dunya. Kwa hivyo baada ya kwamba istahwatuhu shaitanu fil ardi hairane, akamwacha Allah asema lahu ashabun, mtu huyu ambaye kwamba alikuwa sehemu ya juu kisha akavutwa chini na shetani, akapumbaa akapotea. Allah atuambia lahu ashabun, anao yeye marafiki. Ashabun imetoka na suhba, ni rafiki aliyokuwa na wewe muda mrefu, wa kujua wamjua. Hadhire hawa ashabun, Mwenyezi Mungu atuambia yaduunahu, wanamuita yeye. Hadhire, kwa hivyo anao baadhi ya watu wamuita bana, toka huko. Anachotufundisha sisi Mwenyezi Mungu, wakati mwingine ukimwona mtu ametoka katika haki, amerudi katika ukafiri, katika dini yake, katika yale yote ambayo kwamba amerudi, hawa watu wanatuhitajia sisi waliokuwa ndugu zao Waislamu kwenda kuzungumza na wao kwa lugha nzuri na kuwavuta. Usiwapelekee masala ya hawataki intellectual support, Wanachokihitajia wao ni emotional support, kama ile ambayo kwamba wanaitumia makafiri. So na mama, so na baba, so na mali, na sio Waislamu tumie hiyo. Rudi kwetu, sisi ndugu zako, tuishi nawe vizuri, hatuja kudhulumu, mbona ufanye hivyo? Allah atufundisha tufanye hivyo, kwa sababu ukitaka kwenda na hoja zako za Qur'ani hata kusikia kwamba mimi siutaki Uislamu, mimi sina haja ya Qur'ani. Lakini Mwenyezi Mungu atuambia jaribu kuzungumza nao, lahu ashabu yad'unahu ila alhuda, yad'unahu, wanamlingania yeye, wanamuita ila alhuda, kumwita huku katika uongofu. Kisha wanaambia nini? Itina, huambia vipi? Njoo kwetu. Hawasemi iti ila alhuda, njoo katika uongofu, njoo kwetu. Hadhire, anayelinganiwa ni asiyekuwa Muislamu. Yule ambaye kwamba ashaikuwa Muislamu huitwa. Hadhire, Muislamu ni dhakir, si udhu. Naeleweka sijui?
Asiyekuwa kama ndugu zetu hawa wa tablighi na nini, kile wanachokifanya wao inaitwa da'wa. Inaitwaje? Da'wa. Na huwa wanafanikiwa zaidi katika kuwapata wasiokuwa Waislamu, lakini hufeli katika kuwaita wale Waislamu. Katika watu wanaokimbia tablighi kina nani? Kwa sababu gani? Sababu akija pale akwambia bana, unajua sijui swala, kuna mambo kama hayo, udhu, sawa. Lakini wanachokifanya wao tablighi hufanya dhakir, Muislamu hukumbushwa. Wakipatana na asiyekuwa Muislamu, udhu, mlinganie, mwambie kwanza njoo katika Uislamu. Hao wengine ataona katika Uislamu. Wakati wengine sisi hufeli kumsilimisha mtu kwa sababu hatujui hizi tofauti. Watu waanza kumueleza mtu masala ya swala tano, masala na haja silimu. Masala kuna kufunga kwanza asubuhi. We mimi moyo utaka mpige. Wanaambia kuna katika Uislamu kuna kufunga. Wana mtu sijui kuna masala ya zaka. Hadhira Muislamu hukumbushwa, fadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minina si tanfa'u alkafirina. Hadhira. Kisha huku ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana, tumia hikma, mwite mtu polepole. Akija katika Uislamu baada ya kuwa angalau apatapata imani, ndio utamfundisha sasa. Hadhira, huyo ni mtu wa kwanza aliyetoka katika Uislamu. Mtu wa pili ambao kwamba Mwenyezi Mungu atutajia hapa ni mtu ambaye kwamba yuwatoka katika Uislamu pole pole, na yeye akijua. Wajua kuna watu ambao kwamba ameamka hataki Uislamu, na kuna mtu ambaye kwamba ametoka katika Uislamu pole pole na yeye akijua. Na wakati mwingine na sisi twamuona mambo anayoyafanya, ame lose interest na Uislamu. Lahu ashabun yad'unahu ila alhuda itina, tukamwona huitwa polepole, mbona bana sijisikii hivi, twende msikitini, njoo nikusomeshe Qur'ani, njoo nikufanyie hivi. Na haya yote tunayoona katika hii aya, Allah hajatuambia tuhukumu watu. Mtu akitoka katika dini usimhukumu, sianze kumtukana kafir finnar, la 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 la, mlimwite. Lahu ashabun yad'unahu ila alhuda itina, mwite njoo rudi katika dini, njoo ndugu yangu, mbona ufanye hivi? Usitokanza oh, jua kwanza hukumu ya mtu kuritadi, kichwa shingo yako halali yangu. Sasa Sheikh Isa ndo amuita mamfukuza. Kumbe kuna masala kuchinjana. Kuna mtu anataka kuchinjwa, hakuna anataka kuchinjwa. Muite polepole, akikataa mwachie na Mungu wake, Allah atamhukumu, si kazi yako. Umemwona mtu ghafla amekuwa ni Muislamu, lakini mara aingia maklabu yualewa, mara aonekana msikitini, mwite, si mhukumu. Muislamu gani wewe wanywa pombe? Muislamu gani wewe mzinifu? Muislamu gani wewe mwizi? Muislamu gani wewe tapeli? Shekhe ndo wamfukuza ndo amuita? Amfukuza. Mwite polepole, usimhukumu, si kazi yako. Hebu unahukumu watu ndo nyinyi hamuonekani msikitini Ramadhani mpaka we kazi yako, kazi yako. Sasa ndo wamuita msikitini au ndo wamfukuza? Unajua kwa siku hizi kama kuna Waislamu wa kulipa renti msikitini, akionekana yule ambaye alipa renti ufukuzwa, toka toka toka, Yesu hapa. Mmoja Waislamu wa kulipa renti msikitini na yule Waislamu ambao kwamba wako kila siku msikitini, hasa ule msikiti kama wao. Wakiona mwingine anakuja, ajabu, amfanywa nini leo, ankuja msikitini, ay, ana kitu yule. Jamaa, angalieni na viatu vyenu vizuri, Si ajabu ajenda yake kuja kuibia watu. Allahu akbar. Pengine hujui kimempata nini katika moyo wake, ameamua leo aje msikitini. Tumia wakati huo kumuita. Keti naye chini. Ambia wallahi bana, katika siku nifurahisha, nakuona msikitini leo ninafurahi sana, wapendeza kuwa msikitini. Hebu angalia ulivyonyoa nywele zako, umeondosha marasta, umenyoa vizuri. Salam, wapendeza ndugu yangu. Kwanza hebu na kanzu shika, na kofia shika, na tasbihi shika, mwite. Si leo kutanyesha mvua ya mawe, jamani, jambazi huyu Mungu akuhifadhi, mkorofi huyu, katili huyu, ameonekaniwa msikitini leo. Subhanallah. Ama imamu naye pia istau wakifanya hivi apata liji jambazi ndo litulia pale mbele. Imamu mwenyewe aswalisha akifanya hivi, sijakatoa upanga akapita na mimi. Ama kuja mtu ana tattoo, watu watakamhukumu. La, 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 la. Lahu ashabun yad'unahu ila alhuda itina. Mwenyezi Mungu atuambia usihukumu. Kazi ya kuhukumu mwachie yeye. Wewe kazi yako ud'u, fanya nini? Mwite. Siombeza. Sasa Uislamu ndo ataka hivi, sasa ndo Muhammad ukweli. Wajua ukiona ile marasta yako, mhukumu, si mhukumu. Tumia maneno mazuri, ndo hayo sasa, bilhikmati wal mau'izati hasana. Ametoka mtu huko alikotoka. Mfano, acha nitumie mfano wangu na huna ruhusa. Kila mtu ana pasti yake. Sawa? Una pasti yako, Sheikh Ali pale ana pasti yake, una mambo uliyofanya huko nyuma, Jamal, ustadhi pale nyuma, kila mtu. Sasa katika mambo ambayo kwamba mimi nilikuwa nayo, nilikuwa nikiimba kasida, nashid na vitu vingine katika lugha, na nafanya mpaka sasa. Maanisha eti siimbi kasida, siimbi anashid, naimba. Lakini angalia lugha iliyokuja. Mfano, hutaki mtu aimbe kasida, imbe anashid, basi mwambie vizuri bana, usiimbe imbe. Uislamu hautaki kuimba imba. Na ukinipata kama mimi nitakuuliza dalili. Maana ninasoma soma, sina elimu lakini ninasoma soma. Nitakwambia tu Uislamu ukataza kuimba. Wapi? Hivi nitakupole pole, sishindani na wewe, lakini utanieleze. Nikiridhika na hoja zako nitakusikiza. Nisiporidhika na hoja zako nitaona mimi katika haki. Unaelewa? Lakini watu tokea mahali wanasema sisi tumetaka imamu, watuletea msanii. Hebu niambie, ndo wamvute yule kijana au wamfukuza? Ndio tena hataki msanii, singalene na usanii wangu tu. Yaani lakini mashallah nakujua wewe, wewe ndo Abdisa, nakuona sehemu fulani, nakuona kwenye TV, nakuona YouTube, umekasuda fulani. Lakini ndugu yangu, wapendeza zaidi kuwa imamu, wapendeza zaidi kutoa mawaidha, wapendeza zaidi ukisoma Qur'ani kibla kuliko kufanya nini? Ukiimba. Umeniita, umenifukuza kwa lugha hii. Umeniita. Umeniambia sasa haya wapendeza zaidi hivi. Sinaambia mwanamume mzima watuletea imamu kazi yake kulegeza sauti. Mwaniita, mwanifukuza. Na haya yako baadhi ya Waislamu, na mbaya zaidi wallahi mashekhe na maustadhi wazungumza hivi. Hata si maamuma. Yaani si afadhali maamuma, tazama maskini hawajui. Maskini hawajaisoma Qur'ani vizuri. Maskini hawaielewi Qur'ani. Kwamba Qur'ani yazungumza mtu alinganiwe hivi. Ni maustadhi, ni mashekhe wanaojiita mashekhe watoka wazungumza hivi. Wallahi nawapea Mungu. Na ndo bismillah naingia Eldoret. Hebu na mimi shekhe, naendelea kuwa imamu, unaona cha nitoke rudi zangu Mombasa, kaendelea na usanii wangu. Nafanyaje? Huu ni mfano tu ambao kwamba sizungumzi ni ukafiri no Nasema ustadhi alikuwa kafiri. Sawa, hayo hayako. Natoa tu mfano mtu apate kuelewa. Mtu ametoka huko, mfano wa jua, huyu jamaa alikuwa mlevi chakari mtaa.
Umerudi umempata msikitini, pengine hii Ramadhani amejitahidi tarawehi, darasa. Usitoke ukaanza kumkumbusha mambo ya zamani, anza kusema muone vile jamaa mlevi yule alikuwa. We kazi yako, kazi yako hiyo, kazi ya Mungu. Huyu ana mtu wake, na nani anayemwangalia? Huwa na mwenyewe, na mwenyewe ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Mwachie Mungu. Usitoke umuone hata usione ile kofia kila saa yaivaa vizuri, mtizame ana alama ya panga kwenye kichwa, jambazi yule. Wewe kazi yako, shughuli yako kukumwatu. Usimwone vile meno yake yako hivi au mdomo wake, alikuwa mvutaji bangi, alikuwa kila mira. Wewe kazi yako. Sasa wakati wamsema, wamuita, wamfukuza. Na wallahi kuna watu ambao kwamba atakwenda siku ya kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu na swala zake, na kuna watu watamshika matai mbele ya Allah kwamba haendi peponi. Kwa nini? Allah, mimi kuna siku niliingia msikitini moyo wangu safi, lakini huyu bwana akanitukana. Mlevi afanya nini msikitini? Mimi nikaona mfano mzuri. Aliingia bwana mmoja katika kanisa. Sawa? Katika kanisa. Alipoingia pale katika kanisa, wakati pastor yahubiri, acha tupige tu mfano wa msikiti, tusitumie kanisa maana tunazungumzia Ukristo vibaya. Aliingia msikitini, sawa? Wakati shekhe endelea na darsa, yule bwana kanlala. Afanya nini? Analala. Yule shekhe akapiga kelele, wengine ndo nyinyi mwaja msikitini kulala tu, wakati watu wazungumza la ilaha illa Allah, nyinyi mfanya nini? Mulala. Akaanza kumkemea yule bwana. Bwana kisha moyo nikemea nini? Huyo nikemea yule jamaa, akabweka akatoka. Alipotoka akaja kwenda mbali, akaona klabu mahali pa pombe nini, akamwacha niingie mtulie. Alipoingia kaenda paka pale mbele kwa kaunta na mambo mengine, akaeka tu kichwa pale. Alipoweka kichwa, akaja yule wale mabatenda wale sio wengine, akaja akampapasa mgongo, uko sawa? Hebu mpatie huyu glasi moja sijui ya bia, tuliza. Hebu nieleze una matatizo gani? Unaona hiyo? Na ndo bwana aliachana masala ya Mungu kuanzia siku. Hebu niambie, huyu alomfokea hana dhima kwa Mungu? Wakati ule muache, ana masononeko, yualala, maliza darasa yako, mfuate. Ndugu yangu, ninakuona kama hauko sawa, ninakuona mawazo yako yako mbali, kipi nazungumza, tatizo nini? Hebu ongea na mimi. Wamuita, si mmoja mbele ya Allah, mbele ya Allah munalala. Wao wafukuza watu msikitini. Zungumza na watu vizuri. Ukuja umemwona mtu ametoka alipotoka, amkuja ameamua acha nilale msikitini mchana mzima, sitoke na swala dhuri ya kuswali na jamaa, kuja kulala tu, kazi yake kulala tu msikitini. Wamfukuza umwiti. Kwa sababu wallahi kule kwenye mabaa, kwenye maneno watu bembelezwa kule, na ndio maana watu wajazana tele. Sababu kuanzia hao wanawake walivyovaa, wamvaa vileo, twapenda tumia lugha hiyo hiyo, kisha kwa kuongelesha vizuri ama wateteshana kule, how are you mister? How can I help you? What should I serve you? Wanaona kwani lugha hizo zisitumike katika nyumba za Mwenyezi Mungu? Amekuja mtu hata kama amevaa nguo gani, amekaa vibaya vibaya, yuwazungumza naye, msikilize. Msikilize, ndugu yangu, salamu alaykum, salamu. Hebu tuketi, una nini? Ama na imamu ninakuja, ama ndugu yangu ninakuja, ama si imamu, msikilize. Lakini huja watu misikitini sisi tukawadharau. Na mbaya zaidi tukatia ukabila ndani yake. Huyo haketi kabila yangu huyo. Mbona mweusi hivi huyu? Kiumbe hichi kibaya, niketi zungumza asiwezi. Tuwafukuza watu, nyinyi mwajua, acha nitumie lugha hii ama acha ataleta shida. Ya unaona utazungumza shoto mitandao hii na maspika haya, utakuja sikia waona aingilia kabila fulani. Lakini kwa yale mambo ambayo kwamba yamefanyika imefikia mahali baadhi ya watu wana Uislamu uko hivyo. Tunaona vizuri? Wana Uislamu uko Uko hivyo eh? Kwa Mwenyezi Mungu tuendelee. Allah tabaraka wa taala tuambia lahu ashabun yad'unahu ila alhuda itina. Allah asema qul, sema ewe Mtume Muhammad, inna huda Allahi, hakika ya uongofu wa Allah, wal huda ndo uongofu wa haki, wa umirna linuslima lirabbil alamin. Qul inna huda Allahi, uongofu wa Mwenyezi Mungu ndio uongofu wa haki. Fanya utakavyofanya, nenda utakapoenda, amua kufuata utakavyofuata, lakini mwisho fahamu uongofu uliokuwa sawa ni uongofu wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa umirna, na tumeamrishwa, linuslima lirabbil alamin, tujisalimishe kwa ajili ya nani? Ya Mola mlezi wa viumbe vyote. Muislamu yeye fokasi yake ni kwamba hichi Mwenyezi Mungu chamridhisha, intaha al-khabar. Usiangalie masala ya dunia, watu watasema nini, alafu itakuwaje, nitaishi kama hayo bila riba, nitaishi vipi? Achana na hayo, wewe angalia tu, je, ninavyozifanya biashara zangu ndivyo anavyoridhia Allah? Ninavyoishi na mke wangu ndivyo anavyoridhia Allah? Unajua wakati mwingine hata ndani ya majumba sisi huwadhalilisha wake zetu kwa kisingizio watu watasemaje huko nje. Ndio bana, mimi kuketi nikatembea na mke wangu namshika mkono nitaonekana kama nketiwa na mke wake yule. Wewe angalia, mimi kumshika mkono mke wangu, je, lamridhisha Allah? Lamridhisha. Mshike mkono mke wako mtembee. Usiangalie wajua maboys watasema kwamba usiangalie hayo. Kumtoa mke wako kampeleka mahali mkale ice cream, uchekecheke na yeye. Hadhire, je, lamridhisha Allah? Lamridhisha Allah. Mchukue mke wako toka naye, nenda mkatembee, kapande pande viboti kule Lobo, mtoke mwende Rupa, Mwenyezi Mungu afurahi naye. Usiangalie lakini watu watanichukuliaje bana, ustadhi mzima kwenda Rupa. Nani anasema ustadhi aende Rupa? Unajua katika mambo ni hayo ueleweka Unaonekana ustadhi unketi Lobo, mva shati yako na suruali yako na mke wako mketi mwanangu salala, mpaka maustadhi siku hizo wampotezwa na dunia, subhanallah. Hadhire, we tizama tu, qul inna huda Allahi huwa alhuda wa umirna linuslima li rabbil alamin. We angalia hayo, usiangalie watu. Ikiwa ulislimu, tizama, je, kuslimu kwangu kumridhisha Allah? Je, hii njia niliyoichukua yamridhisha Allah? Achana na mama yuasemaje, baba hanitaki, sijui nitanyimwa urathi. Achana na hayo. Wa umirna linuslima lirabbil alamin. Kijana ambaye kwamba umeamua kuyabadilisha maisha yako yawe ni maisha ya la ilaha illa Allah, kwa kuketi msikitini, kwa qiraatul Qur'ani, kwa mavazi mazuri, tizama hayo. Usitizame rafiki zangu watasemaje nje kwamba mimi nina tabia kishekhe, mimi ni mshamba. Wa umirna linuslima lirabbil alamin. Mke ndani ya nyumba, kumtii mume wako. Je, kumtii mume lamridhisha Allah? Lamridhisha Allah. Tizama hilo, usitizame kwamba nikimtii mume wangu wanawake wenzangu huku nje kwenye magrupu watasema oh, huyu amuogopa ule mume wake, oh, ule mume wake amempanda kichwani. Usiangalie hayo. Wa umirna linuslima lirabbil alamin. Mume wangu ananiambia nisitoke hapa, sitoke hata akaja nani, Allah ili namridhisha. Si ateswa huko kwenye ndoa yake, amekatazwa kwenda harusini. Haya akakuketi katika nyinyi, mwajua kuna wanawake watakwenda motoni kwa hivyo tu, tabia kuridhisha watu. Mume anasema usitoke, akatoka. Kwa nini? Rafiki zangu watanichukuliaje na ilikuwa tushanunua madera. Upumbavu, na utakwenda motoni. Mume anasema fanya hivi, hafanyi. Kwa sababu gani? Ninawashauri ambao kwamba wananiambia, unajua ukifanya hivi yule mwanamume atakuwa na mpumbavu. Si ni mambo wanaodanganyana wanawake huko nje, na ndio mambo tunaodanganyana sisi wanaume katika baadhi ya vitu. Sifanye hivyo. Semaje? Umekaliwa wewe. Mwanamume mzima unketi kabisa, unalegezana mikono, wasukuma chapati da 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 da.
Umekaliwa wewe, mwanamume mzima mketi wa kuna nazi, wapika pilau ndani ya nyumba, ndo mahaba. Na ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume alikuwa akiwasaidia wake zake, Mtume alikuwa akicheza na wake zake. Mara ya mwisho sisi kucheza na wake zetu lini, Sheikh Isa? Mara ya mwisho basi tu ukawa ucheza na mke wako, kisa na sababu
Hata mara ya mwisho hamna ya kwanza.
hadhire. Lakini tuna ile male chauvinism ya kwamba mwanamume mzima nakaaje nacheza na mke wangu bwana, lete chai kaka, kaa kule, kaa kule. Mwenyewe nketi, mume wangu bana, nataka nketi na wewe leo, angalau kula leo. Kaa huko bana. Siku hizi kuna mpaka tukitembea na wake zetu kuna tabia ile ya kwamba basi mume wangu nishikie handbag, ishikie handbag, na naingia, wao utafanyaje? Hapana, ingia nao bana. Wakisingizio da, wakipita jamaa unaona nishikilia. Usivae, umeambiwa fanya nini? Shikilia tu. Lakini angalia, tuishi katika society ambapo kuna uchafu wa akili kiasi gani. Mtu ana nikionekana naonekana kwisha kikapu. Ama wengine wanatembea na mifuko, akipo handbag acha kwenye mfuko, ashika mfuko. Mbona utoka na mfuko? Mbona tembea na mfuko kwenye kanzu? Ah, hujui bana, una kazi yake, una kazi yake. Kazi yake ni hiyo, akipoa kipoche kifanya nini? Akitia kwenye mfuko. Wewe tizama kwamba je, hili ninalolifanya lamridhisha Allah? Fanya. Wa umirna linuslima lirabbil alamin. Kisha angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hapa tuwazungumzia sana sana wale ambao kwamba wameingia katika Uislamu, ni Waislamu wapya na wanapitia katika mitihani tofauti tofauti. Huja watu msikitini hapo akalalamika, familia zimewatupa, hawana haja na wao, wanatukanwa, wanaambiwa kwamba wameingiwa na mashetani. Hadhire nyinyi hawa vijana mashahidi, huja watu mpaka ofisini kule, lakini kitu tunachoambia ni haya haya, ulichokifanya kiko sawa na Allah yuko radhi na wewe, and this is the right path and way. Wewe shikilia hili, haya mengine achana nayo, achana nayo. Wewe tizama tu, umirna linuslima lirabbil alamin. Kisha Mwenyezi Mungu asema tukimalizia, wa an aqimu salata, na tusimamishe swala. Na angalia sawa ilikuwa ije, wa umirna li nuslima lirabbil alamin, wa an nuqimu sala, sawa, na tusimamishe swala. Imekuja wa an aqimu salata, ni amri direct kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba nasimamisheni, simamisheni nini? Swala. Na katika wattaquhu, na mcheni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na kilima cha aqimu, qama kutoka na qama, kusimama. Na napenda ni tafsiri hivi na si tafsiri rasmi, lakini napenda ni tafsiri na tafsiri hii, stand your ground. Allah akufundisha hivi, kuwa na msimamo pale ulipotulia hapo hapo, muradi cha mridhisha nani? Usikubali kuvutwa na watu ukaachwa hairane. Watu wamesimama, wewe warandaranda, enda huku enda kule, hujui unachokitaka, hujui usichokitaka. Stand your grounds. As long as unajua ninachokifanya Allah amekiridhia, baki hapo. Usijali na maneno ya watu, usijali watu wanachukuliaje, usijali naishi vipi, usijali alafu kazi yangu, achana na hayo. Hayo mwachie nani? Mwenyezi Mungu ndo haki. Muradi hichi umefanya ni mume ndani ya nyumba, haya nayoyafanya kumsaidia mke wangu kupika, kufanya lamridhisha Mungu. Usijali na watu, bana najua leo ninapita pale kwa jirani namuona mjomba afua madera ya mke wake. Bakia hapo, muradi lamridhisha Mungu. Ikiwa ni kuslimu, kuslimu kwa jambo la kheri, bakia hapo. Hadhire. Ikiwa ni mwanamke kumtii mume wako, jambo la kheri lamridhisha Allah, bakia hapo. Stand your ground. Wa an aqimu salata wattaquhu, intaha al-khabar. Simamisha sala, na kusimamisha sala ina maana nyingi na watu wanazungumza, kuwa na istiqama. Kwa kilima hiyo istiqama katika mambo yako, Kisha mche Mwenyezi Mungu. Muradi hili lilolifanya Allah ameliridhia. Sawa. Mimi kuketi msikitini Allah yuwapenda.
Bana yule asokuja mpirani, asokwenda na sisi sijui klabu gani, asokwenda na sisi sijui pati gani, anasema yuenda tarawehe, anasema ana tahajjud, amesema ana tablighi siku 40 waenda. Wewe muradi hao unawafanya mazuri. Wa an aqimu salata wattaquhu. Kisha Mwenyezi Mungu amalizia asema wa huwa alladhi, na Allah ndiye ambaye kwamba ilaihi, kwake yeye, tuhsharuna, mutakusanywa. Na kilima cha hashara katika lugha ya Kiarabu hutumika kukusanya wanyama, kwa sababu wanadamu ni jamaa, itwa ijtimaa, salatul jamaa hivyo. Lakini wanyama ndiyo hashara, hadhire, kukusanya. Kwa Mwenyezi Mungu awazungumzia wale, maanake Muislamu amesimama katika ground yake, haendi huku haendi kule, arudi nyuma haendi mbele, muradi hichi chamridhisha Allah, niko hapa. Wale wengine ndo mara ushaona watu utaataa hivyo, mara shike dini hii aache, mara shike dini ile aache, mara shike kile viichi akione kimemboesha, si ndio kwa yataka. Hata masala riba, ashike benki aiache, ashike benki ile aache, kwa sababu interest rate yake iko juu, mara afanyisha haramu akiacha. Lakini Muislamu uko pale pale katika sheria ambazo kwamba za kugard, katika mambo ambayo kwamba mridhisha Mungu. Hayo wengine, na napenda mfano kama uturudishe nyuma, Mathaluhum kamathali alladhi istawqada nara, ule moto ulipowashwa wengine wakamwacha tubaki hapa katika nuru, wengine wakamwacha tufanye nini? Twende tukarande, twende huko, twende huko, twende huko, twende huko. Hadhire. Lakini kando na hayo yote, si watarudi? Si watarudi katika nuru. Na angalia Mwenyezi Mungu asemaje? Allahu nuru samawati wal ardh, Allah ndiyo nuru. Watarudi tu. Yote kama mtu anatoka huko ngefanya mambo yake, mwambie wa huwa alladhi ilayhi tuhsharun. At the end of the day turudi kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Mbaya zaidi hawa na waranda, Mwenyezi Mungu anatumia kilima, watarudishwa kama wanyama. Make mnyama afanya atakapofanya hana budi, mwisho wa siku arudi wapi? Kwa zizi lake. Tumeona vizuri, hana budi arudi katika nini? Zizi lake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuambia watarudi tu. Watu kama mtu, mfano wewe kijana ambaye kwamba umeamua kushika ibada, waishi katika njia anayoipenda Allah, ukaona pengine huenjoy maisha, huendi maklabu, hulewi, kuna masala ya mambo machafu machafu, sawa. Wale wengine kila siku post ma status, waruka huku waruka kule, wako klabu hiyo klabu ile, wako kaunti wako kaunti ile, wamesafiri, wamefanya nini, wako katika macruise, wameenda Mombasa, wakafanya nini. Wewe keti kwenye msikiti wako, shika Qurani yako, shika tasbihi yako, nenda tablighi yako, fanya mambo yako, ridhishe mzazi wako, swali swala zako, kwa sababu jua hata yule atarudi kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usidanganywe na mambo ya dunia, usibebwe na vitu vya dunia visikupoteze dira, kwa sababu hapa dunia, mwajua mfano wa maisha ya dunia vipi na starehe ni sawa na mtu kuingia katika duka la saa za thamani au duka la simu za thamani, kisha akachukua ile simu kwa ameshika mkononi, yuiangalia angalia hivi, alafu ukaingia ukamwona, jamaa na iPhone 17, baba yuiangalia atairudisha. Jamaa mvaa saa kubwa, yuaipima, kisha atafanya atairudisha. Hata hizi starehe, mali, raha za dunia hizi Mungu anatupa tushikilie tu, tutaziacha. Tutaziacha hapa hapa. Hii dunia ndo mfano wa hilo duka. Utashika utaacha hapa hapo, utaenda. Atakuja mwingine atashika ataacha hapa hapa, atafanya nini? Hakuna mtu anayezikwa na mali zake. Hata ukaendesha magari kiasi gani, utayaacha hapa hapa, atakuja endeshwa na watu wengine. Na mbaya zaidi, mwajua hasara yake. Lau ikiwa hizi mali umezichuma wewe, kisha ukazitumia vibaya, kisha watoto wako na wao wakakuona wakazitumia mali zako kama ulivyozitumia vibaya, wallahi waenda kuhesabiwa wewe na hizo mali, si wao. Wanatumia magari wakaenda huku wakaenda kule katika masala haramu, wakatumia pesa katika vile katika vile, si pesa zako au pesa zao, si ulizichuma wewe? Si wewe ndio uliolota magari? Siku ya Kiyama wasimamishwa na magari yako na mali zako. Wao kazi yao tu walifanya, lakini wewe wahesabiwa madhambi, yani una posho katika madhambi yao.
Kwa hivyo hata mali zako ulizokuwa nazo, wafundishe watoto wako kutumia mali kwa uzuri, wafundishe kutoa, wafundishe kumridhisha Allah, wakizitumia kwa kheri na yao wapata. Hadhire. Kwa hivyo ni tambihi kwa waliosilimu, waache waseme watakavyosema, acha familia ikukate, acha iwe itakavyokuwa, acha kanisa likuwekee meeting, acha iwe itakavyokuwa, lakini unajua nilichokifanya chamridhisha nani? Na hawa wote, wa huwa alladhi ilayhi tuhsharun, tarudi kwa Mungu. Kijana hivyo hivyo, sawa, wake zetu hivyo hivyo, sisi waume ndani ya nyumba hivyo hivyo, watoto kwa wazazi wetu hivyo hivyo, wazazi kwa watoto wao hivyo hivyo. Hadhire, haya yote yatarudi kwa Allah tabaraka wa taala. Akhiran tumalizie, sisi ambao kwamba tuna tabia kuhukumu hukumu, kuketi ukamhukumu mtu, yule mbona uko hivi, yule hakuja msikitini leo, jamaa imamu hajatangaza kuna pilau baada ya swala, yule bwana haji msikiti mpaka kuna nini? Hadhire, lau atatoka msikitini kwa sababu ya kauli yako, wa huwa alladhi ilayhi tuhsharun, yatasimamishwa mbele ya Mungu, atahukumiwa na madhambi yake, kisha na wewe utasimamishwa, utaulizwa umemhukumu kama nani? Hiyo wallahi haipiti. Ukimhukumu mtu wallahi na wapia Mungu atakuuliza, si kazi yako. Ukitokuhukumu watu si kazi yako kabisa. Hiyo kazi ya nani? Allah. Muachie mwenyewe afanye. Wewe kazi yako, lahu ashabun yad'unahu ila alhuda itina. Na mtu kuitwa kuna mambo mawili, aidha akubali au akatae. Akikataa ni yeye, usiketi ukamhukumu. Mimi nilijua tu atakuwa vile, nilikuwa nishamuona dalili zake yule. La, si kazi yako wewe, kazi yako ni kumuita. Amekataa, muachie mwenyewe, na mwenyewe ni nani? Allah. Usitoke ukamhukumu. Faasako kupitia maneno yako ndo atazidi kubakia huko, na Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kukuhesabu siku ya Kiyama kwa amali ambazo kwamba wewe mwenyewe umezibambanya, wazitaraji hizo hizo zikutie peponi, kumbe tena ujitie majukumu na madhambi ya kuhukumu watu. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza azithibitishe imani zetu, na pili tu Mwenyezi Mungu atujalie ni watu ambao kwamba hatuibebi dini yetu kwamba ni dini ya kupumbaa na dini ya michezo. Na Mwenyezi Mungu wale ambao kwamba ni Waislamu wapya, Mwenyezi Mungu azidi kukaza imani zao, watulie hapo hapo. Wale ambao kwamba twabambanya bambanya katika maisha, japokuwa twaona kule kwengine ndo kutamu, japokuwa katika shari, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kanaa, tukinai na turidhike na kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaturuzuku. Mwenyezi Mungu atutakabali saumu zetu na tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Allahumma rabbana arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma rabbana ihdina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridaka wa la tuwallina waliyan siwaka wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asaka. Hasbunallahu wa ni'mal wakil wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-'aliyyil 'azim. Allahumma rabbana habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal 'isyan waj'alna min ar-rashidin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa shukran, jazakumullahu khair. Amin, khairal jaza.